Matumizi makubwa ya vipodozi wakati wa ujauzito ni swala ambalo la kawaida sana. Baadhi ya wanawake wamekuwa wakitumia vipodozi kipindi ambacho wanakuwa wajawazito, kama vile mafuta fulani ya kupaka mwilini, lakini pia mafuta ambayo waga wanapaka kwenye nywele na mwili yao kwa ujumla. Karibu sana, hii ni Chocho za Mitaa na leo nataka nikupitishe nikwambie ni kwa namna gani ambavyo vipodozi vina madhara makubwa au ni kwa namna gani ambavyo unaweza kutumia vipodozi wakati wa ujauzito, si ndio? Nataka nikupe sababu nyingi sana ambazo zinaweza kusababisha wewe uache kutumia vipodozi wakati wa ujauzito na madhara yake. Mimi naitwa Dylan D, D3, ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana. Bwana, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, kina mama wanapaswa kunyonyesha watoto wachanga na kuwapa maziwa bila kuchanganya kitu chochote ndani ya miezi 6, si ndio? Nafikiri hata wewe hapo unanisikiliza unafahamu. Unyonyeshaji huu ni mchakato wa kutimiza lishe kamili ya mtoto ambayo hajaanza kupewa vyakula vya aina nyingine. Wataalamu mbalimbali wa afya wanasema zipo faida nyingi za kumnyonyesha mtoto, hasa kukidhi mahitaji ya ulaji kamili wa lishe inayoweza kusaidia ukuaji wake kimwili na kiakili. Kunaweza kumuweka katika uzito wa kawaida, kumwongezea kinga ya mwili ili asipate magonjwa kirahisi na kukuza uhusiano mzuri wa kihisia kati ya mama na mtoto. Yaani maziwa ya mama anapomnyonyesha mtoto wake inasaidia vitu kama hivyo, kama nilivyokutajia hapo, kuongeza uwezo wa kiakili na kihisia kati ya mama na mtoto kwa ujumla yake. Pamoja na umuhimu huo, yapo mambo kadhaa ambayo mama anayenyonyesha anapaswa kuyazingatia ili kuhakikisha kitendo hicho kinafanyika kwa usalama wa mtoto na kinaweka mchakato chanya. Hata hivyo, tovuti ya Hello Motherhood inaeleza kuwa kuna makosa mama anayenyonyesha akiyafanya yanaleta matokeo mabaya ya mtoto, ikiwemo kujipaka vipodozi vyenye kemikali. Watu wengi wamekuwa wakitumia vipodozi wakati wa ujauzito bila kujua madhara yake wakati wa kumnyonyesha mtoto kwa ujumla. Acha nikupitishe uelewe nini kile ambacho cha kufanya na madhara gani ambayo huenda ukayapata kutokana na kutumia vipodozi na kumnyonyesha mtoto wako. Vipodozi hivyo ni pamoja na lotion au mafuta ya kupaka mwilini yanayoweza kuwa na vikorombwezi hatari kwa mtoto kwa kuwa anaponyonya hufyonza na kemikali alizopata mama kwenye ngozi. Yaani pale mama mjamzito anapokuwa anapaka vipodozi katika mwili wake, si ndio? Anapopaka hivyo vipodozi alafu akaenda kumnyonyesha mtoto, kuna baadhi ya kemikali ambazo mtoto anazilamba aidha kwenye ziwa, anapomnyonyesha kwenye ziwa waga anapata kemikali hizo kutokana na kunyonya maziwa na kugusa ngozi ya mama yake. Kwa mujibu wa tovuti hiyo, kuna losheni na krimu zinazotumiwa na wanawake kujichubua zenye zebaki. Hivyo mtoto anapokutana nazo, afya ya ukuaji wake unakuwa hatarini na wenye kusuasua. Kemikali nyingine ambazo hupatikana kwenye losheni na krimu ni hydroquinone. Hii hutumika zaidi kutengeneza vipodozi zenye lengo la kung'arisha ngozi. Hivyo mama anaponyonyesha akitumia kipodozi cha aina hii anamuweka mtoto hatarini. Miongoni mwa vipodozi hatari vinavyotumika na baadhi ya kina mama vilipigwa marufuku na serikali kama vile Extra Clear Cream, Fair and White Zone, Clear Cream, Milk Beauty Cream, Clear Lemon Cream, Clear Extra Cream, Binti Jambo Cream, Body Clean Cream and Jaribu Skin Lighting Lotion. Hivyo ni miongoni vya vipodozi ambavyo viliwahi kupigwa marufuku. Mbali na vipodozi vya ngozi, vingine vinavyopaswa kuepukwa na mama anayenyonyesha ni matumizi ya manukato, kwa kuwa yanaweza kumwathiri mtoto kwa kiasi kikubwa. Kwa mujibu wa wataalamu afya, manukato mengine yanayotengenezwa na kemikali ambazo si rafiki kwa ukuaji wa afya ya mtoto, kwa kuwa uwezo wa ngozi yake kupokea hizo kemikali ni mkubwa na hana uwezo wa kukabiliana nazo. Hivyo anaweza kupata maumivu ya kichwa, mzio, mafua na hata kubanwa na kifua. Kauli ya wataalamu wa afya wanasema kwamba kemikali hizi zinazuia ukuaji wa viungo vya mtoto, zinaathiri ukuaji wa ubongo na zinaweza kuathiri uwezo wa kufikiria wa mtoto. Si hayo tu, zinaathiri hata uwezo wa mtoto kujifunza kuongea, hivyo anaweza kuchelewa kuzungumza, anasema daktari mmoja ambaye anaitwa Laina Stefan. Akamalizia na kusema kwamba hayo yote ni madhara ya kumwekea mtoto karibu na zebaki ya hydroquinone. Tena anaipata kwa mama yake kupitia vipodozi anavyopaka. Hayo pia anaeleza Dr. Isaac Maro, ndiyo aliwahi kusema hivyo, akisema mama anayonyonyesha anapaswa kujiwekea mbali na vitu vyote vyenye kemikali ikiwemo vipodozi na manukato kwa kuwa vina madhara makubwa kwa mtoto. Tunashauri mama anayenyonyesha kujiweka mbali na vitu hivyo. Kwanza, inawezekana kumsababisha mtoto algeri, yani mzio, pumu ya ngozi na athari nyingine za kiafya. Anaweza kumwepusha mtoto hii pia hata kwenye vyakula vya kemikali. Kuna uwezekano mtoto akazipata wakati akinyonyesha, alisema Dr. Isaac Maro. Akizungumza hilo, mkunga mstaafu ambaye anaitwa Salome Milinga, yeye aliwahi kusema kwamba matumizi ya manukato ni kosa linalofanywa na wazazi wengi wa sasa wanaonyonyesha kwa kile wanachodai ni kukata harufu ya maziwa bila kujua kuwa wanaathiri afya za mtoto. Alisema kwamba mtoto huanza kuvuta harufu tangu anapokuwa tumboni. Anapozaliwa tayari anakuwa na uwezo Mkubwa wa kunusa. Hata hivyo anaweza kutambua mama yake kwa harufu ile ya asili. Sasa anapomwekea manukato unamchanganya, alisema hivyo. Ni hatari mno kutumia manukato kama wewe ni mama wa mtoto mchanga. Sio tu yatamchanganya kwenye uwezo wake wa kutambua, pia kuna madhara unaweza kusababisha ikiwemo mafua, mzio, hata magonjwa ya ngozi. Akaendelea kwa kusema kwamba hayo ni matokeo ya wasichana wengi wanaopata watoto, hasa kutozingatia suala lazima la kliniki. Binti anapata mtoto, analea kihuni, baada ya miezi mitatu anabanwa, anaendelea na kazi zake. Ikitokea anajipulizia perfume au manukato, akirudi kabla hajasababisha, anamdaka mtoto, anaivuta ile harufu yote. Unajiuliza kwa nini mtoto haponi mafua kila siku, anabawa na kifua, kumbe ni tatizo lako, anasema mkunga huyo. Salome anasema hakuna kitu muhimu ambacho mama anayenyonyesha anapaswa kuzingatia kama usafi, kuanzia mwili wake, mtoto na mazingira kwa ujumla wanaokuwepo watoto wenyewe. Labda niwaambie hawa wasichana wanaozaa miaka hii, uzazi na malezi ya mtoto mchanga yanahitaji usafi wa hali ya juu. Hutakiwi kumshika mtoto kumnyonyesha kama mwili wako mchafu au una jasho, lazima atakulamba mwili. Ukiwa umepaka vitu visivyofaa ndio hatari zaidi, magonjwa hatarishi yatakuwa hayakauki kwa mtoto, anasema Dr. Salome. Akamalizia na kusema kwamba ukiwa analea, angalia hata mitindo ya nywele wa zamani. Wazazi wengi walikuwa wanakata au kusuka nywele za kawaida, lakini siku hizi utakuta mama anaonyesha amesuka manywele hadi yanamfunika mtoto usoni au nywele zinapukutika tu. Hii ni hatari, utasababishia matatizo bure mtoto, anasema hivyo. Je, tujiulize, wazazi wanafahamu hili? Akizungumzia vipodozi vyenye kemikali na kubandika au kusuka nywele ndefu kupakwa na kina mama wanaonyonyesha, Jacqueline Michael anakiri kuwa kwa changamoto hii, hasa kwenye shughuli zinazowalazimu wazazi kutoka na kuwaacha watoto nyumbani, wanaporudi akili inakuwa kwa mtoto kabla ya kujisafisha wenyewe. Hakuna anayependa asikike akinukia harufu ya maziwa, na siku hizi wazazi hawataki kuachwa na fashion. Utakuta mtu ana mtoto wa miezi 2 na 3, anamwacha anaendelea na shughuli zake, anapotoka ni lazima ajipodoe, anukie. Lakini sasa tukumbuke kujisafisha na kuondoa vipodozi vyote mwilini kabla ya kuwashika watoto wetu, anasema hivyo Dr. Jacqueline. Lakini maswala haya yawe yanafundishwa kliniki na kwenye hospitali, itasaidia kutukumbusha, maana harakati za maisha zinakuwa nyingi, watu tunakwenda mbio hadi tunasahau vitu vingine muhimu. Alimalizia kwa kusema hivyo. Bwana, huo ni uchambuzi kidogo na ufafanuzi kuhusiana na kupaka manukato wakati wa kunyonyesha ukiwa na mtoto mchanga, lakini pia hata mwanao kama ukiwa umemwachisha ziwa, alafu pia ukawa unatumia manukato kipindi ambacho upo naye karibu akiwa na kijana mdogo, si ndio? Hakikisha kwamba unaepuka, yani kwamba unaporudi na kutaka kumshika mwanao, hakikisha kwamba unaenda kujisafisha kwanza na kuondoa manukato ili kuweza kumshika vizuri. Lakini pia kitendo cha kutumia vipodozi, si ndio, vinasababisha mtoto apate magonjwa mengine ya afya ya kiakili, lakini pia ukaribu na mama yake kumtambua kwa haraka inakuwa ni shida. Hili kwa ni Chocho za Mitaa kupitia About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3. Fanya hivi hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, ibonyeze, utapata faida nyingi sana ukiyafuatilia About Bongo TV. Karibu sana, endelea kunifuatilia.
Hatua kwa hatua, chocho za mitaa. About Bongo TV.